Kituo cha kitaifa cha kukabiliana na ugaidi kimezindua mpango wa kulinda watoto dhidi ya itikadi kali na uhalifu. Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Joseph Opondo akizungumza baada ya uzinduzi huo, anasema kuhusisha muungano wa kitaifa wa wazazi utasaidia kuimarisha maadili yanayozingatia haki, amani na usalama miongoni mwa vijana. Visa vya itikadi kali miongoni mwa makundi ya vijana vimekuwa changamoto kuu nchini katika kupambana na ugaidi, makundi mbalimbali yakionekana kuwalenga vijana maskini wasio na kazi au wasiofuatiliwa na wazazi wao kwa karibu.
Now that this book has been
Bwana Opondo, kindly have this and share it with this forum here today.
Our learners, our youth, because every country. Kenya is the first in the world to come up with a book which is authenticated by the government and owned by the stakeholders in the ministry to talk about the prevention of violent extremism and radicalization in the learning institutions. This will go a long way in solidifying our position as the chair of the United Nations Security Council, which was founded on the Prevent pillar.
We are willing as parents of this country to work together to see to it that our children use their time in learning instead of engaging in other things, that other vices that will not help them at all. And in fact, these are the vices that keep our parents in fear all the time. Because if you imagine your child will never come back again, and we use a lot of resources. Imagine from BP1 to Form 4 or the university. Then all of a sudden you lose your child. Very unfortunate.